Sifu Yesu Kristo. Raha ya milele wape Bwana. Apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Roho ya marehemu Emil ipumzike kwa amani. Amina. Basi kilichoko mbele yetu ni ibada fupi, japo tayari ibada imefanyika kanisani. Padre Choga ameweza kujumuika na sisi kuiombea roho ya marehemu Emil Nachbaur ambaye yeye ni mwenyeji wa huko Perke kule Austria, Ulaya, na ni mfadhili wetu wa kwanza katika maana ya transition kutoka kwa akina One Work Group, akina Franz, familia ya akina Franz, na ndipo alipojitokeza huyu baba Emil Nachbaur na akaweza kutuvusha kwenye daraja la ufadhili wa kupanuka kuanza kuelekea kwenye vijiji, kuelekea maeneo tofauti tofauti, na hivyo tukafika kupanuka na kuongeza ufadhili wetu. Huyu baba ni kilema, yeye ni toka amezaliwa alikuwa ameparalyze, yani anatembea kwenye wheelchair, na yeye sadaka yake alisema ni kwa ajili, nipo kwa ajili ya watu, nitawasaidia Waafrika, nitawasaidia Watanzania. Na moja ya mambo ambayo ameyafanya hasa kwetu, mwanzoni tulikuwa parokiani, miradi ilikuwa ikisaidiwa na wafadhili kutoka kijiji cha Schruns chini ya Franz ambaye naye ni mshirika pale. Sasa katika usaidizi ule wao walikuwa wametoa ndugu kutoka kwenye familia ya kijiji kile cha Schruns. Huyu baba yeye alikuwa na ofisi ya airline, masuala ya usafirishaji wa anga, ndege. Kwa hiyo wafadhili wetu wanapotoka Ulaya walikuwa anawasafirisha huyu baba kwa nusu au bure ili waje kutusaidia hapa Tanzania. Kwa hiyo moja ya sadaka ambayo ameifanya Emil ilikuwa ni kiunganishi cha kuhakikisha wafadhili wetu wanatoka Ulaya kuja Tanzania katika maana ya RDO, Mdabulo na kurudi Ulaya. Kwa hiyo alikuwa ni daraja, pamoja kwamba yeye ni mtu wa kusukumaga tu kwenye kitoroli. Na moja ya mambo makubwa ambayo aliyafanya, naikumbuka, tulikuwa na transition ambayo tulikuwepo pale parokiani, miradi ilitakiwa kufungwa, lakini alitia moyo kwamba hapana, muendelee, mimi nitakuwa pamoja nao. Franz alijieleza kwamba kule parokiani hatutakuwa na uwezo wa kuendelea sehemu nyingine kwa sababu hatuna hata maji. Mtu wa kwanza aliyetoa msaada wa maji alikuwa huyu baba. Na kilichokuwa kimefanyika kwa kipindi hicho mwaka 2008, wakati sasa tunahama kutoka parokiani kuja hapa, tulibuni mradi mmoja wa namna gani tutafikisha maji hapa. Tulienda Ludilo, kama watu wa Ludilo wapo, mwaka 2009 tulianza ujenzi wa chekechea pale Ludilo, inaitwa Emil Nachbaur.
Na tulivyoendelea mwaka 2012 alisema mmefanya vizuri baada ya ujenzi wa chekechea kindergarten pale Ludilo. Franz alimwendea kwa ajili ya kuomba usaidizi wa mradi wa maji. Emil Nachbaur pamoja kwamba ni kilema alitoa fedha za kuanza kutengeneza mradi wa maji kutoka Mkuta, yani transport line, pamoja na source kuleta maji yaweze kufika hapa tulipo. Tulianza na Ludilo kwa mwaka huo 2012. 2013 tulivusha maji yaje Kidete, na ndipo maji yakasambaa eneo letu la Kidete. 2014 15 tulikamilisha mradi wa maji yakawa yamefika mpaka vijiji hivi vya Ikanga, na ndiyo maana ukifika hapo Ikanga kabla hujakata kona utakuta mradi wa maji Emil Nachbaur. Kuna kibao kabla ya RDO kiko upande wa kulia unapokuja RDO. Yote ni ishara kwamba huyu baba aliwapenda watu wa Mdabulo. Lakini isitoshe malengo yake na azma yake ilikuwa ni kuhakikisha watoto wanasaidiwa na jamii yote kwa ujumla ya RDO au wana Mufindi, wana Mdabulo wananufaika na miradi mbalimbali ambayo ilikuwa ikisaidiwa na Emil. Tulimuomba kwamba afike hata kama ni wa kusukuma kwenye pikipiki. Akasema hapana, nitawaletea mwanangu binti yake. Mwaka 2016 alikuja binti yake anaitwa Gudrun na ambaye alishiriki na sisi, alifanya ibada hapo mission na alienda kuzindua kindergarten kule Ludilo. Isitoshe akasema nimefurahishwa sana kwa sababu hawa watoto wadogo yatima ambao ninawasaidia sasa wanafika katika level ya shule za sekondari na vyuo vya ufundi. Tuwe na senda nyingine. Ideally ya kujengwa Mafinga haikuwepo kwa sababu sisi tunajiita Rural Development. Ndipo akatafuta mamilioni ya pesa aweze kutusaidia senda ya Mafinga, tukianza na yale dormitories, vyumba vya kulala. Na ndiyo maana siku hii ya leo ukienda Mafinga kuna hiyo restaurant iko pale, pamoja kwamba baadaye walikuja wadau mbalimbali wakatusaidia, lakini mwanzilishi wa sendi ya mwanzo alikuwa ni Emil Nachbaur. Tukampa zawadi kwamba eneo hilo liitwe Emily's Hall. Na ndio maana unapoingia tu Mafinga Center utakuta signboard kubwa imeandikwa Emily's Hall RDO Mdabulo. Yote ilikuwa ni kumwenzi huyu baba, pamoja na kwamba alikuwa hajawahi fika huku, lakini aliweza kufanya mambo makubwa. Lakini sio hilo tu Emily alifanya, aliwaangalia hata taasisi mbalimbali zinazoizunguka RDO na Tanzania kwa ujumla na Afrika kwa ujumla. Emily aliweza kufacilitate baadhi ya gharama ya wanafunzi wa sekondari ikiwemo sekondari ya Mdabulo, katika maana ya kulikuwa na michezo mbalimbali, michezo ya mipira. Wapo wanafunzi na walimu waliweza kufika Ulaya wakiwa wamechangiwa fedha zinazotokana na huyu baba ambaye yeye alikuwa kilema na hajawahi fika Afrika, Hajawahi kuona wale anaowasaidia, lakini aliamini kwamba kile ninachokisaidia, ninachokitenga, basi ni faraja kwake. Lakini sio hilo tu, Emil pia aliweza kusaidia nchi mbalimbali. Iko pia Malawi, tumetembelea moja ya senta kubwa ya mabinti, ameweza kusaidia na sehemu zingine kwa hapa Tanzania kuna Singida, pia Emil aliweza kusaidia. Kwa hiyo tunapomkumbuka yeye ni tunu ya fadhila kwa sisi tuliopo. Ndio maana tukaona ni busara, pamoja kwamba siku hii ya leo anawekwa ardhini huko Ulaya, basi tutumie nafasi hii walau kukumbuka matendo mema aliyofanya huyu baba kwa sisi wa Tanzania, kwa sisi wana Iringa, kwa sisi wana Mwadui, kwa sababu hatungekuwa hapa kama sio Emil. Na hili hall tuliloona, moja ya waliosaidia alikuwa ni huyu, pamoja na kwamba yeye hawezi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukae pamoja, kila mmoja na imani yake, akumbuke kwamba huyu mwenzetu bado yupo pamoja na sisi kwa miradi hii ambayo inafanyika. Lakini nilipoenda Ulaya, Austria, tulishikana mkono na mpaka nilifadhaika kwamba ni nini sisi ni wazima, lakini tunapendelea kutafuta msaada kwa mtu ambaye anatembea kwa miguu imeshapooza. Sisi wazima hatuna msaada kwa mtu mwingine. Nilichojifunza, tunatakiwa kuwa na moyo wa upendo, wa huruma kwa mhitaji, haijalishi wewe una nini. Na kwetu iwe ni funzo, kama kilema ameweza kufanya mambo makubwa haya, kwa nini mimi na wewe tunashindwa kumtendea jirani yetu pamoja na uzima na nguvu tulizo nazo? Kwa hiyo kila mmoja aweze kuchukua maneno hayo kama sehemu ya tafakuri kwamba hapa tulipo tunahitajiana. Uko nacho kidogo, msaidie mwenzako aliyoko upande wa pili. Baada ya kusema hayo, iwe ni mwisho ya profile ya Emil Nachbaur, kwa sababu baada ya masaa machache ataingia ardhini, tukasema tuweze kuungana. Tumsifu.